Agosti 30 mwaka 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alitangaza mabadiliko ya baraza la mawaziri, na ndipo pia akawa ametangaza cheo kingine cha naibu waziri mkuu, akimteua Mheshimiwa Doto Biteko kuchukua nafasi hiyo, lakini pia akiwa amekabidhiwa wadhifa wa waziri wa nishati. Ni miongoni mwa mambo ambayo yamezua gumzo kidogo hivi, watu wakitaka kufahamu hasa imekuwaje kuwaje. Na hapa katika line moja kwa moja tunajiunga na John Mnyika. Huyu ni katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Yeye pia atupe mtazamo wake, kwa sababu katika mitandao huko kumekuwa kuna mitazamo tofauti.
Hiki cheo hakikupaswa kuwepo kimsingi. Kama waziri mkuu ambaye kwa ibara ya 52 ya katiba ya nchi yetu ndo ana mamlaka na madaraka ya kumsaidia rais kwenye usimamizi wa shughuli za serikali za kila siku, kwenye usimamizi wa shughuli za serikali bungeni, kwenye uratibu wa shughuli za serikali. Kama rais ameona kuna pengo la kiutendaji, suluhisho lilipaswa liwe rais ateue waziri mkuu mwingine, avunje baraza la mawaziri na ateue waziri mkuu mwingine, na sio kuingiza cheo cha naibu wa waziri mkuu. Kwa hiyo hiki cheo ni cheo ambacho kimsingi hakikustahili kuwepo, na kwa sababu wanajua kwamba hiki cheo hakiko kwa mujibu wa katiba, ndio maana mhusika aliyeteuliwa amepewa vile vile wizara ya kuiongoza ili apate cheo cha baraza la mawaziri kinachompa uhalali wa kuwa sehemu ya baraza la mawaziri. Sasa haya ni matatizo ya kikatiba. Katiba imetoa madaraka makubwa kwa rais na madaraka hayo yametumika ndivyo sivyo. Hatua stahiki kwa rais ingepaswa iwe kama haridhiki na utendaji wa waziri mkuu kwenye kuisimamia serikali, angemuondoa waziri mkuu na kuteua waziri mkuu mwingine. Lakini lingine ambalo linajitokeza ni kupanuka kwa baraza la mawaziri. Baraza la mawaziri limekuwa likiongezeka toka mwaka 2020 pamoja na kuwa 21, pamoja na kuwa tulisema kwamba baraza wakati huo lilikuwa kubwa. Sasa baraza hilo kubwa linazidi kupanuliwa ukubwa wake kwa kila wakati. Wizara sasa zinavunjwa vunjwa vipande vipande na baraza linaongezeka ukubwa wake, ambayo kimsingi ni matumizi inasababisha ongezeko la mzigo wa matumizi ya fedha za kodi za wananchi kwenye kugharamia gharama za serikali katika wakati ambapo bei ya mafuta inazidi kupanda, shilingi inazidi kuporomoka, kuna uhaba wa dola, gharama za maisha kwa wananchi zinaongezeka. Ufumbuzi kama kuna udhaifu kwenye utendaji wa wizara kutokana na mawaziri kutokuwajibika ipasavyo, ufumbuzi haukupaswa kuwa kugawanya wizara, bali ufumbuzi ulipaswa kuwa kuteua mawaziri bora zaidi, kufanya mabadiliko kwenye baraza la mawaziri, kuwawajibisha wale ambao hawajibiki na kuteua baraza bora zaidi. Kwa hiyo badala ya kupanua wigo wa baraza, itakiwa kuboresha ufanisi wa utendaji wa baraza ili kutokuwaongezea mzigo wa matumizi wa wananchi. Kwa hiyo rais ashughulikie na matatizo ya kimsingi yaliyoko kwenye baraza la mawaziri ya kutokuwajibika inavyostahili. Kupanua wigo wa baraza la mawaziri sio suluhisho, na ndio maana tunatoa rai kwa Watanzania kuendelea kutaka katiba mpya, kwa sababu ndani ya katiba mpya kungekuwa na mambo mawili ambayo yangesaidia kwenye kuboresha ufanisi wa baraza la mawaziri. Mosi, kungekuwa na kifungu ambacho hakiweki kikwazo kama ilivyo katiba ya mwaka 77 ambayo inasema mawaziri lazima watokane na wabunge. Ukishasema mawaziri lazima watokane na wabunge, manake kama una bunge ambalo lina nakisi ya watendaji wa viongozi wenye ufanisi, utakuwa kila siku unafanya mabadiliko ya baraza la mawaziri, lakini unazungusha wale wale. Lakini katiba ingemruhusu rais kuteua mawaziri ambao sio sehemu ya bunge, ingempa wigo mpana rais wa kufikiria nje ya bunge watu wenye uweledi, wenye utaalamu, wenye umakini, wenye uwezo, wenye utayari wa kuingia kwenye baraza la mawaziri kuziba pengo pale ambapo kuna kuwepo na mawaziri ambao hawawajibiki pasavyo. Kwa hiyo hili nalo ni jambo la kikatiba. Kwa hiyo haya matatizo tulionayo chanzo chake ni katiba. Lakini kuna jambo la pili la kikatiba ambalo kama lingekuwepo ingeboresha ufanisi wa kiutendaji. Kwa nchi zenye katiba bora, rais Hajifungii na kuteua tu baraza la mawaziri peke yake. Rais anawekewa check and balance, anawekewa nyenzo za kuyawekea urari na vidhibiti hayo madaraka ya rais kwenye uteuzi. Kwa mfano, zipo nchi ambazo watu wanaomba, lakini zipo nchi ambazo watu hawaombi, lakini rais akiteua kabla ya waziri kuanza kufanya kazi, majina ya mawaziri yanapelekwa bungeni kwa ajili ya kujadiliwa na kuridhiwa. Kwa hiyo watu wanapimwa uwezo wao kwa kiutendaji kupitia uthibitishaji unaofanywa na bunge lenye nguvu, lenye uhuru, linalotokana na chaguzi huru na haki. Kwa hiyo kunakuwa na mifumo ya uwajibikaji, matokeo yake kunakuwa na baraza bora la mawaziri linalofanya kazi. Sasa haya yote ni mambo yanapaswa kushughulikiwa wakati tunaandika katiba mpya ya nchi yetu. Kwa hiyo haya yaliyofanyika hivi karibuni na yanayoendelea kufanyika yaendelee kutoa sababu tu kwa Watanzania kuweka kipaumbele swala la katiba mpya, katiba kwanza, katiba kwanza, katiba kwanza, na lazima tuharakishe kupata katiba mpya.
Mimi nikushukuru sana kwa ushirikiano mkubwa ambao umetupatia.
Kushukuru sana, nakushukuru sana, nawashukuru sana watetezi.